Mfumo ambao mpaka aya imezungumza kwa wakati wake. Mara nyingi sana huwa tunazungumziana, tusisengenywe, tusifanye hivi, lakini kuna aya baadhi yetu tuseme kweli, hasa huwa kama tunaona haya kuwaambia watu, lakini hili ndo ninamalizia hapa, ninafungia, lazima na mimi niseme la, ili tuweze kufunga vizuri, eti tusiwe tena tunafunga halafu mtu kuna kazi yake mwingine anafunga, utamwona na gari yake kafunga, kamwona mwanamke halafu anaonyesha astaghfirullah, niko kwenye sawa, astaghfirullah, astaghfirullah. Sijui hata akifika mjini kashatizama wangapi, saumu hiyo sijui bado anayo. Ala, kumbe niko kwenye saumu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Akikaa kidogo, wakati mwingine huhafilika kwa vile mtu tabia yake, akapiga honi sasa, pam pam, niko kwenye somo, astaghfirullah, astaghfirullah. Hatari ndio watu walivyo, na ndio maana Mwenyezi Mungu sasa akasema kwa usemaji wa kutupa sisi maneno ya sasa, asema kongole, tumepewa kongole wafungaji. Pahala gani? Uhila lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahun alima Allahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mmefaradhishiwa kuwaendea wake zenu usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku sasa, kama umeoa usiku unaingia, unakwenda kwa mujibu wa aya. Sasa uko vizuri, mchana unaoa, usiku unaingia kwa mujibu wa aya. Lailata siyam rafathu ila nisaikum, mwaendee wake zenu, sio mle madaku tu, sio mwache kusengenya tu, sio mwache kula haramu tu, mwaendee wake zenu nye. Huo ndio ucha Mungu. Anajua wazi Allah, kuntum tahtanuna anfusakum, kwamba nyinyi mlikuwa mchana mchana mko hivi, mna hema, mnatapatapa, mnawamisi, na mnawahati na mnawabelieve na sasa mnajizuia kwa kuogopa amri ya Mwenyezi Mungu. Usiku filamu iende. Subhanallah, utasikia shehe yule ana mambo. Acha we, jambo liko peponi usilifanye duniani na umepewa ruhusa, liko ndani ya pepo, ili pepo iwe na raha. Mkakati huu lazima uwepo, kama mgonjwa mgonjwa wenu. Lakini hilo suala Mwenyezi Mungu kazungumza, kajua watu wacha Mungu ni vidume, hawana matatizo. Kajua wazi kwamba wacha Mungu wanaweza kuwaendea wake zao, hawatoweza kuwaendea wake za watu wala kuwaendea wanawake wa zinaa, kwa vile mwezi mzima. Tizama, sisi ambao tuna ndoa tunaambiwa hivi, yenye mliokuwa hamjaoa, funga yenu ngumu sana nyie. Nyie funga yenu ngumu, maana mnafunga, mnaendelea na kufunga, mnaendelea na kufunga. Siye tumerahisishwa usiku, mengine twafungua. Nyie mtafungua? Vijana oa we, acha mambo hayo. Riziki Mungu anakupa. Mpaka leo unafutari kwa shangazi, nakwenda futari kwa shangazi. Wewe Ramadhani ya ngapi unafutari kwa shangazi? Na uwezo unao. Msaidie shangazi yako, peleka futari, na sasa hivi upeleke futari na kwako. Leo vijana hawana pa kupeleka futari, mwisho wanangoja sikukuu waanze kurusha message, wanatolewa. Walikuwa wameingia ndani ya Ramadhani kwa imani, man sama Ramadhani imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yoyote ile ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah analazimisha tuingie, hataki tutoke, akiwa na imani na anatarajia kufanyiwa malipo yalokuwa kamili na Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yake. Sasa watu wameingia halafu wanatoka.
Tizama kila inapokaribia, kuna watu wameingia msikitini sasa wanatoka. Kuna watu waliingia katika mavazi mazuri, vijana sasa wametoka. Ramadhani wanavaa kanzu, kesho kutwa watarejea kaptula zao. Sasa vijana wengi wana tabia ya kuvaa makaptula, hawajulikani wanaswali saa ngapi, magoti nje na pikipiki taa. Tena wengine wana wake zao, mume ana mke na watoto, kapanda pikipiki, ana kaptula magoti nje, anaona ndo Uislamu, na mwanamke kakaa kimya. Halafu hao hao kazi yao kutafuta dawa za tendo la ndoa. Wewe nisaidie, maana naona mambo yangu mazito mazito, umeacha upepo umepita kwenye magoti mpaka kwa jamaa, ukipita huko mpaka ukafika huko hamna kitu shekhe, utakuwa umo hivyo hivyo. Na ndo vijana wengi wanapata matatizo sasa. Tunakwambieni makaptula hayo, makaptula, shauri yenu yaendekezeni kama hamtokuwa mashoga. Shauri yenu, tunakwambia hivyo, yaendekezeni makaptula hayo kama hamtokuwa mashoga. Makaptula hayo, wengine huja suna, lakini imo kwenye magoti. Suna gani hiyo? Angalau iteremke kwenye muundi hapo. Wakati wa kusali kijana huyo anakata chochoro. Makaptula tunakwambieni vijana mnovaa makaptula yatakukosesheni kheri, hamtakaa na wake zenu, mkaja mkageuka mashoga, msilaumu. Tunakwambia hivyo, maana itabidi sasa ndio hivyo. Kwa sababu unapokula chakula ikiwa upande huu meno hayatafuni, sitabidi utafune kwa huko. Itabidi utafune upande huu. Upande huu jino linauma, sitabidi ufanye huku. Na jino kazi yake kufanya kazi, ichakue kile chakula. Sawa? Itabidi ufanye utafune huku. Na ikawa msanielewa, niseme sawa, sawa. Siseme sawa, lakini mwenye akili kashanifahamu. Na mwenye kashanifahamu zamani. Ikiwa upande mmoja haufanyi kazi wa meno huku, huwezi kuchakua, itabidi uchakule. Na hiyo itabidi lazima iwe hivyo. Kwa hivyo tunakutahadharisheni, tahadharisheni makaptula haya mnokimbia na makaptula. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Na vile vile watu waingie katika hali mbalimbali, iwe kwa fikra hasa ya kuingia kisawa sawa, wala tatabiu khutuwati shaitani, wala watu wasifate nyayo za shetani. Haya, nyayo za shetani zipi? Tunamalizia na nywele zile ambazo zilosimama. Mtu ana vinywele vimesimama, wengine hawakuja kuswali nalo Ramadhani hii, wengine kama utaamua vijana uwafunue nywele, yaani kile kichwa chao uwafunue, uzione nywele zao, utakuta zimesimama. Hajawa tayari kuingia huyu, hajawa tayari, anangoja Ramadhani ishe ishe, ipite ipite, wafanye mambo yao. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie wale walioingia kwa Ramadhani wabakie, wabakie inshallah kwa rehema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tubakie, asitoke mtu kila Ramadhani, japo kama tutapata wageni, basi tunaomba wageni hao wawe wenyeji, wabakie, wasiweze kutoka, kwani hao ni ndugu zetu na sisi tunawahitaji kwa njia mbalimbali. Tujiepusheni yenye kuharamisha. Yapo mengi tumeyazungumza ya kuzungumza kiasi ya kiasi, lakini kuna batili nyingi ambazo zinatendeka mpaka watu kufika muda katika pati hizi watu wanafanya wanasuka masuti, wanashona masuti,